Nitakuja kufungua baada ya miaka 6. Huyu mtoto afuatiwe baada ya miaka 6.
Sawa.
Mama alivyonisikia habari hiyo nikiongea na Mungu aliumia sana. Akasema, baba, nasikitika sana. Miaka 6. Sibungeacha tu nifunge moja kwa moja tu. Kaambia hapana mama, una haki nayo ya kuzungumza na bwana wako, mzungumzie Mungu. Ni miaka mingapi? Akisikiliza miaka yako, ila mimi miaka 2 mtoto, mwaka mmoja na nusu mtoto, hapana. Nataka nimtumikie, nitabanwa
Sawa. Majukumu.
majukumu. Akasema hapana, jaje majukumu hapana, Mungu mwenyewe anajua atakulishaje. Nikamwambia mama, nataka nishuhudie matendo ya Mungu anayofanya. Basi ndipo sasa mama akasema hapana. Nikamwambia mama, fursa, hamna shida, ruhusa. Hebu na wewe zungumza. Mama akasema mimi nahitaji miaka 4 ndio nipate mtoto.
Mm. Mm.
Nikasema mama, wasema vema, tumwachie Mungu wetu, ni yupi atakayesikilizwa?
Mm. Sawa.
Wewe nenda uombe, utulie.
Mm.
Si miaka 4, na mimi nitaomba miaka 6 yangu tuone. Kwa kweli namshukuru Mungu. Hapo sasa tulikuwa na desturi ya kutumia kondomu.
Mm.
Acha niongee watu waisikie.
Sawa.
Wamo Wakristo wanaotumia makondomu.
Mm.
Wapo wanatumia makondomu kabisa, eti ndio kinga. Wakristo tunajificha kwenye kondomu.
Mm.
Ni dhambi kwa kweli, waache kweli. Mungu achivi jambo lolote.
Mm.
Mama alipotoka kwenye mkutano mmoja pale TAG, akalisikia ile neno kwamba kondomu ni dhambi kwenye semina hiyo. Akaniambia, baba, tunafanya makosa, tusitumie kondomu.
Mm.
Ndio maana nikaingia na hasira kumwambia Mungu afunge mwenyewe sasa.
Mm.
Kaambia Mungu sasa funga. Na kwenda mshukuru Mungu akafunga ile miaka 6. Miaka ya 4 mama alifeli. Kaambia mama, hapa inaongezeka miaka 2 ya kwangu ifike miaka 6.
Mm.
Wewe tumefeli. Watumishi, nikaingia sasa chumbani, nikaambia mama, na vitu vingine bwana, maombi muwe na maarifa, sio maarifa ya kichawi.
Kweli. Mm.
Kaambia mama, laza tumbo lako kitandani. Mtoto tunawapatia kitandani, sio gesti, sio polini, kitandani chumbani kwako, kwenye hema lako.
Mm.
Kamata mikono ile tumbo lake, nikamwambia tumbo la mama nalifunga.
Mm.
Nalifunga mpaka nitakapokuja kulifungua baada ya miaka 6.
Mm.
Kama alisema amina. Yaani watumishi, nilikuwa tunafanya vizuri bila shida, yani bila kuogopa, ni kalenda zake, ilikuwa ni vurugu mechi tu siku zote mpaka miaka 6 ikatimia.
Mm.
Mungu anaheshimu neno.
Amina. Anatimiza neno lake.
Mungu anatimiza neno.
Kwa sababu asipolitimiza mwingine anaweza sema, sasa ina maana Mungu anasema uongo.
Ya. Ndio.
Kwa hiyo kuna watu wanaweza wakamuoji.
Ya. Basi bwana, baada ya miaka 6 mama akanikumbusha, baba yangu tayari miaka 6 imefika.
Mm.
Mimi miaka 4 ilifeli.
Mm.
Sasa unasemaje? Nikasema aha, ngoja nikamlilie Mungu.
Mm.
Njoo tena kitandani.
Mm.
Nikafungua tumbo lake, nikamwambia Mungu, nimekuja tena kukuomba, fungua tumbo la mama.
Mm.
Nataka mtoto wa kike. Mtoto wa kike awe mwimbaji na mimi ninashuhudia.
Mm.
Sasa mtoto wa kike, Mungu akasema asante, umeomba vyema. Baba, mwezi wa siku hiyo hiyo,
Mm.
siku hiyo hiyo mwezi ulipoingia, mama tayari mtoto yumo tumboni.
Okay.
Kuja kujifungua mapacha. Nilikuwa na hali ngumu katika majaribu ya utumishi huo huo, shida, fedha hamna.
Mm. Mm. Mm.
Nikasema lakini Mungu umenipa, nashukuru Mungu. Watoto wawili waona wananifaa, ila nitawalisha nini?
Mm.
Wanahitaji maziwa ya kutosha. Ya, nakumbuka mtoto yule kijana anayewafuata yule, aliyewafuata yule, alinena maneno kwa mama.
Mm. Yeah.
Akasema, mama njoo tufanye maombi. Bado mtoto mdogo ndio amefuata na miaka 6 sasa.
Mm.
Ndio ana miaka tuseme 7.
Mm. Mm.
Unaona, akamwambia mama, hawa dogo zangu wananifuata baada ya miaka 7.
Mm.
Hebu acha nishike maziwa nimwambie Mungu.
Mm.
Mama akasema ni mafunuo. Mtoto akashika maziwa, kijana akasema hakika haya maziwa wadogo zangu wasipungukiwe maziwa, wasipungukiwe chakula cha maziwa yao.
Mm.
Namshukuru Mungu, mama maziwa mpaka alikuwa anayamwaga, anakamua kwenye kikombe, anamwaga mengine, mpaka watoto wamekuwa kama mlivyowaona wale.
Mm.
Nitakuja niwaonyeshe au mapacha, mtawaona.
Amina, amina.
Sasa hivi wameshakuwa wanasoma darasa la 4, ni wakubwa, ni waimbaji wazuri kama Mungu alivyosema, alivyokubali kwamba nitakuwa nashuhudia nao wanaimba.
Mm. Sawa.
Ni waimbaji wazuri sana, ijapo sina uwezo wa kuwarekodi na kufanyia kuwapeleka mbali wajulikane zaidi.
Mm. Amina, amina. Mm.
Kama mlivyoniona kiwango cha fedha sina, lakini natamani nao wawe wanaingia kwenye YouTube, wanatoa audio.
Mm. Mm.
Sasa hawana audio na video kwa sababu uwezo baba yake sina, lakini natamani lile nilisema na Mungu nije nilitimize.
Amina.
Mungu awabariki sana kabisa kabisa.
Amen, amen.
Basi mtumishi wa Bwana, watumishi wa Bwana, hapo nikamuona Bwana kwanza hilo kufunga tumbo la mama akafungua tena, na nikapata watoto wazuri mapacha wa kike wote.
Sawa.
Nikaendelea katika wokovu. Hapo Mungu nazidi kusema hapa, Mungu kumbe Mungu wa Eliya yupo.
Mm.
Mungu wa Eliya yupo.
Mm.
Mtumishi, ndipo sasa katika wokovu ikaja uvutano wa Mungu sasa.
Mm.
Mimi nimtumikie kiuchungaji.
Mm.
Nikaona hii kazi ni ngumu. Nikamwambia Mungu ya uchungaji.
Ya uchungaji. Mm.
Nikamwambia kazi Mungu ni ngumu. Sitaiweza mimi mwanao. Na kuomba uniachie kwenye huduma hii, maana bii baada ya kuokoka kitu Mungu alichokiniwekeemo ni uponyaji kabisa kabisa.
Sawa.
Baba ni uponyaji. Namshukuru Mungu Yesu, nikimwita Bwana hata kama ni kichaa, hebu mfungue, ni mwanadamu mwenzetu asiye kuteseka.
Mm.
Lazima Yesu afungue.
Amina.
Lazima Yesu afungue.
Amina.
Ya. Baada ya kuona Mungu anafanya muujiza sana kwangu, ananionyesha. Niliwahi kukutana na mama ni mwinjilisti, kumbe ni wale wainjilisti wachawi.
Mm.
Wamo wainjilisti wachawi, watumishi wa Mungu kanisani.
Makanisani. Mm.
Nikamwambia pastor, huyu mama ni hatari.
Mm.
Mimi nimeambiwa nilikuwa mlimani, ni mchawi.
Mm.
Tena sali. Kilichotokea yule mama yeye anakijua.
Mhm.
Kilichomtokea kwake Mungu alimdhalilisha. Unajua Mungu sio akisema neno amesema neno.
Kweli.
Alimdhalilisha mbele ya umati wa jamii
Mm. Ilikuwaje?
kwamba hakika ni mchawi. Yule mama uchawi wake ulijiweka wazi kabisa.
Mm.
Alikuwa na afisi, wakatupigia simu kwamba yule mama afisi zake zimekataa kutoka nje, zimetaka kuingia ndani.
Tusimulie ila usitaje jina lake.
Ya. Siwezi kumtaja jina, ndio maana sijamtaja jina.
Ila tuelezee tu kile kisa. Kwa sababu ulinisimulia mimi na mtumishi tukiwa pembeni. Lakini hapa wako watu wengi ambao ndo walengwa zaidi.
Watu wengi sana. Ndio maana mimi sikuweza kumtaja jina. Ndio maana nimesema wapo watumishi wa Mungu wanayetumia uchawi, wanatumia dawa.
Sawa. Mm.
Ipo siku Mungu atawadhalilisha, weka wazi.
Mm.
Unaona? Mungu akanieleza kamwambie awe kama wewe, anitumikie kiwa viwango vizuri, sio kuchanganya mchanganyo.
Mm. Sawa.
Nikapeleka ujumbe, nikamwambia mama, nakuomba uwe kama Samueli, uache uchawi, Mungu anapendi.
Mm.
Yule mama mbona ningeghadhibika, kanipiga fimbo, akasema mimi wewe umesema hata yule mzee wa kanisa kadhaa nilimuua mimi. Mungu anza kumpiga mwenyewe kipofu, anza kuongea. Sasa wewe utanishinda kweli?
Mm. Mhm.
Sasa wale wazee wenzao kamwambia, sasa mama, yote ya nini, vita vya nini vyote hivyo? Nikamwambia mama, mtumwa hapigwi. Mimi nimetumwa nilete habari njema kwako. Sasa leo tena nimekuwa mbaya kwako. Basi nikamwambia mama, kama huna lakini kuombe tu, wewe unavyo, kaviache, umtumikie Mungu kwa viwango, wewe ni mwinjilisti.
Mm.
Haikupita siku tatu, yule mama ndo fisi wale wakashindwa kuingia ndani, akaanza kuwaswaga wale fisi. Swaga ndani asubuhi, sio alianzia saa, kwa sababu Nzengo alisema kwamba walimuona saa 12 anaingiza zile fisi zinashindikana mpaka jua likatokezea, anaswaga haziingii.
Yeah.
Ndio akapiga simu kwa pasta, bwana, mtu wako hamie kanisa lingine.
Akahama kanisa.
Akahamia kama kanisa, akahamia kanisa lingine.
Mm.
Basi yule mama alichokifanya, nikiwa kazini, ila timiza alisema kwamba lazima nitakuua, alijigeuza akawa msichana.
Mm. Mm.
Nikiwa kazini najenga, mimi ni fundi wa ujenzi, ijapo changamoto nilikuwa nikienda nikijenga watu wananinyima hela.
Maana je, nikimaliza hela sina, wanipi, wananidhulumu na mimi nawaacha, sio wao.
Walikuwa wakupi? Mm. Mm. Sawa.
Wengine watalipwa, mimi nitanyimwa. Kasema sawa, okay, yote niikubali, lakini Mungu nishawasamehe, nishawasamehe, maana sio wao, ni majaribu yako, ni majaribu yangu hayo.
Mm. Amina. Mm.
Basi yule mama bwana akaja kiusichana, akaniambiaje? Akaniita, baba, shuka jukwani uje na mazungumzo na wewe.
Mm. Mm.
Nikashuka kweli, nikaenda kumsikiliza yule binti. Achoniambia, akaniambia, bwana, mimi nimekupenda kijana, nataka tukapumzike hata lisali moja, tukapumzike, gesi nitalipia, chakula nitalipia.
Mm. Mm.
Kaambia binti, ni kweli ulisema ni kweli, lakini muda wangu hauruhusu.
Mm.
Na kuomba saa 12 uje nikute hapa, nitakusubiria hapa kwenye ujenzi tunapojenga.
Mm. Mhm.
Masela sasa wale mafundi wenzangu hawajaokoka wananiambia, mzee vipi huyo? Wewe sister vipi? Anaenda tu, tumeshamaliza. Anajua kwamba saa 12 tutanie pale.
Mm.
Nikawaeleza, jamani, yule binti anataka tukapumzike. Yeye nimwambia hiyo ni muda wa kazi, aje saa 12.
Mm.
Sasa niwaombeni, mimi nitawahi kwenda nyumbani kwangu. Maana hanijui, labda mimi ni mtumishi, mimi ni mzee wa kanisa.
Sawa.
Hajui. Kama anajua napo sasa amejichanganya, amekosea njia.
Mm.
Atakuja mimi atanikuta mimi saa 10 naondoka nyumbani kwangu. Mwambie aje nikute kwangu.
Sawa.
Sasa wakati najenga, unajua kitu jambo, unajua wanaume mnajua ukiambiwa jambo la masuala yale lazima akili na bahabaha kwanza.
Yeah. Mm. Mm.
Kila najifikiria yani amenionaonaje mpaka mimi aje nitongoze? Kwani nitongozwe mimi?
Sawa.
Sasa ndio ikaja sura ya picha kichwani kwamba ni yule mwanamke niliyempelekea ujumbe aache uchawi na ni mwinjilisti, akajigeuza.
Mm. Na sawa.
Nikasema okay. Nikamwambia vijana wale mafundi wenzangu, mimi jamani, sasa kwa hiyo saa 10 mimi naondoka, mwambie aje nikute kule. Na kweli saa 12 alikuja, vijana walimsubiria, kwa hivyo nieleza asubuhi yake.
Mm. Mm.
Baba yule jamaa alikuja, binti. Alipokuja tukamwambia mkute magorofani nyumbani kwake amekusubiria.
Mm.
Alipiga makofi hivi tu na kutikisa kichwa na kurudi. Hakusema jambo lingine.
Mm.
Maana mlengwa amemkosa.
Sawa.
Hilo namshukuru Mungu kwa sababu Mungu anatulinda kwa njia zote.
Amina.
Kabisa kabisa. Mungu anatulinda kwa njia zote, japo shetani anatutegatega mitego, lakini walinzi wapo.
Amina, amina.
Kabisa, walinzi wapo, mtumishi wa Mungu.
Mm.
Basi nikaendelea na wokovu, nikaendelea na wokovu. Nikaona lingine jambo Mungu kuu alilofanya kubwa sana, kwa sababu nataka watu wamjue Mungu zaidi na zaidi kwamba Yesu yupo anafanya kazi.
Mm.
Wapendwa, waache kutumia dawa, waache kutumia mafuta.
Amina.
Wachungaji wengi naliongea kabisa, hata kama waniponde mawe, hata wanitafute, wanifunge, watanifunga, nitafungwa. Hata Paulo alifungwa.
Mm.
Watu watumishi wa Mungu waache kutumia dasani, ni mbinu za wizi.
Amina. Mm.
Waache kutumia mafuta, waache kutumia kitu cha kufananisha na Yesu Kristo. Wakumbuke hizi ni nyakati alizozisema kwamba watakuja manabii wa uongo, watakuja kwa jina langu. Watu wamejificha kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kumbe wana majini.
Mm.
Akitoka madhabahuni anaenda kulilisha jini linamfanyia miujiza.
Mm.
Na wanadamu wamechanganyikiwa nao pia wanapenda miujiza ya hivyo.
Yeah.
Lakini wahakikishieni Yesu anafanya miujiza iliyo kamilifu ya kufanya pale pale anafanya Yesu.
Amina.
Si kwamba ni kwa mafuta, si kwamba ni kwa maji. Wakumbuke Yesu alisema watu wajua kwa matendo gani? Kwa matendo yao. Tutawatambua kwa matendo yao.
Mm.
Na matendo machafu ni haya kutumia mafuta.
Mm.
Ni matendo yao ni haya kutumia maji. Jamani, watumishi wa Mungu, kwa tumechanganyikiwa. Manabii wakina nani watumia mafuta kweli? Wakina Petro. Petro mpaka walikamata kimvuli chake, alikuwa anatumia mafuta?
Amina.
Jibu ni hapana. Waache kabisa, waache, tumtumikie Yesu aliye hai. Mimi nitawaletea hata mama aliyeng'atwa na nyoka kanisani kwangu, mtumishi wa Mungu.
Mm.
Kang'atwa nyoka saa 5.
Nyoka.
Nyoka saa 5 ya mchana, nataka nihubiri.
Mm.
Nyoka kaingia kanisani Koboko.
Mm.
Malengo atafute kuivunja madhabahu shetani, lakini alishindwa.
Mm. Mm.
Ili auwe ushuhuda wangu, Kwa sababu nyoka ni wa hatari, aking'atwa mtu lazima aende hospitalini au aweke dawa za kienyeji, si ndio?
Ndio.
Unajua shetani ni mjinga sana. Ni vitu vikubwa viwili anaweza kugombania kwa mwanadamu. Kuvunjika mguu, kuvunjika kiungo cha mwanadamu, lazima mkimbie kwa waganga wa kienyeji, wanajua ndio wanayeunga. Unaona mguu wangu huu ushayokatika.
Au mguu wako.
Utumishi wa mguu wangu huu. Huu hapa. Ushayofanyeje? Kukatika. Mpaka pasa niambiaje sasa twende kwa wale wataalamu wanayeunga miguu mifupa. Nikamwambia baba, sikiliza, mtaalamu wangu ni Yesu. Unasikia mtumishi wa Bwana? Mtaalamu wangu ni nani? Ni Yesu.
Yesu.
Siku tatu niliambiwa nitembee, nikatembea, nikawa mzima. Sikuweka chochote wala chochote. Hili jicho iliwahi kupigwa na tofali, niko nafanya kazi za, nimeambia mimi ni fundi washi. Nikawa nafanya plaster.
Yeah.
Lile tofali ya kule juu litoka likaja chongo lake lile likapiga jicho mpaka yale maji maji ya kama yakatoka yale manani mwenye jicho. Yale maji maji mazito mazito yakatoka.
Okay.
Jina wangu huyu akaniambia, baba umekuwa kipofu. Nikamwambia acha nishuhudie nikiwa kipofu kama Mungu akipenda. Lakini namshukuru Mungu niingia kwenye maombi, nikamwambia mchungaji wangu, baba mimi siwezi kuwa kipofu, lazima lione. Saa 2 tunatoka kanisani mle Lamini, ile jicho lilianza kuona kwenye zile taa za gari. Nikaanza kuona kama moto. Nikamwambia mke wangu, ile jicho limeona kama moto. Ule kuna moto? Hapana, ni magari. Basi limeona. Usiniulize kwamba liliponaponaje, bila dawa. Bila nini? Bila kwenda hospitali kulisafisha. Tulikuwa tunasali naye mzee mmoja, mzee wa kanisa ni mwenzangu, alikuwa ni daktari. Akanishauri sana, akanishawishi, bwana njoo nikusafishe, niweke nini bajeti ili bana nini ili ya kufunga uchafu usiingie tena. Ili imeshaharibika hii tayari. Lakini nimpigia simu nikamwambia, baba mimi ni mzima, jicho linaona. Alishangaa sana. Alishangaa sana. Mtumishi, nikapigwa nikang'ang'ama, nikamwambia Mungu Bwana, acha tumwabudu Mungu.
Yeah.
Mimi niwahi kupigwa na uchawi. Ndio maana nasema mchawi mpaka leo walipo. Waache uchawi, haturogeki. Watumishi wasiogopi, haturogeki, haturogeki. Tunaogopa kwa sababu gani haturogeki? Pale nimeshuhudia nikamwambia, nilipokuwa kule nilienda kuvamia baba mmoja anayesali, aliyekuwa naomba sana sali. Nilishindwa kuingiza vizimba vyangu kuweka zindiko, si ndio?
Ndio.
Nikamwambia kwamba alikuwa anazidi kufanyeje maombi. Kumbe yale maombi yanabaki yanafanyeje? Yanatulinda. Malaika analinda kutumia maombi yetu. Sasa nasema turogeki kwa sababu gani? Mimi wamenipiga uchawi. Nikawa na upinzani kwenye mtaa wangu unapoishi hapa magorofani hapa mnapopaona. Na mganga mmoja sitamtaja jina. Ile watakayesikia YouTube watamuelewa. Mpaka leo huyo mganga alikufa kazikwa na redio. Naongea ni ushahidi mpaka leo tunapoongea.
Sawa.
Alizikwa na nini? Na redio.
Radio.
Inaimba Mwaitege, wimbo Mwaitege. Na ni mganga.
Mhm.
Maana yeye alinipa siku 7 kwamba ninaharibu vitu vyake. Akanipa siku 7. Na kwa zile siku 7 akagonga kweli. Tufe likaja, nimelala. Tufe lilivyokuja ile tufe, nilipoliona sikuweza kulikwepa, nikaliacha. Hapa likiingia kwa mama itamuumiza, tumelala, litamuumiza mama. Likaingia. Lipoingia, watumishi wa Bwana, usiku nikaoteshwa. Nikaoteshwa, naona napaa kwenda mbinguni, wanabaki wanalia. Nikashuka nikamwambia acheni kulia, mimi naenda mbinguni. Baada ya hapo kumaliza hivyo tena, ukaja usulisuli tena ukanibeba, nikapaa mpaka mawinguni, mawinguni. Ndipo zile ndoto nikastopishwa tena, nikakuta niko kitandani. Nikaumia sana, baba ningelienda kwa baba, japo sijamuona mbinguni, sijapaona. Nilikuwa kwenye mawingu, mtumishi msikilize. Nilikuwa sijafika mbinguni, niko kwenye mawinguni, tunakata mawingu tu. Nakata mawingu.
Mawingu.
Basi hiyo saa 11 kwenda saa 12 nikamwambia mama, mimi nimeota hivi na hivi, afu hali yangu sio nzuri. Ndipo kwa sababu ilipoingia ile itufe nilipiga mwano kweli, nikapiga kelele. Mama kaniuliza nini? Nikamwambia kuna itufe limeingia tumbo nani mwilini mwangu kwenye mbavu hapa.
Tumishi, hiyo saa 11 na kuelekea saa 12 mapigo ya moyo yakabadilika. Nikaanza mimi wa kukema tu, kupumua kwa shida. Nikamwambia mama nenda kazini, tutakufa na njaa, wewe nenda, mimi nibaki hapa. Mama kaenda kazini, basi mimi nikabaki pale. Mama alikuwa na swala ya kuuza samaki. Basi watoto bwana, nikajisikia kuamka tu ni yote jua, lakini hali ni ngumu kweli, tata kweli. Nikaita wale watoto, njooni mniombee wanangu. Watoto walivyonishika mkono kichwani, nikapoteza ufahamu. Jumla kuja kuzinduka jioni kwenda saa 12:30, watu wengi wameshafuti pale wakijua nimeshakufa. Niliamshwa pale, nikaenda kujisaidia, nikarudi haja ndogo, nikarudi, wakaanza kunihoji, tuambie mtumishi wa Mungu, mzee wa kanisa, mbona umeamka? Hapo naamka nikiwa na nguvu, yani najisikia niko vizuri, nimefanywa operation, niko vizuri.
Sawa.
Vipi? Nikamwambia mimi si jambo. Wakasema wewe bwana, hapana, tueleze una siri. Nikamwambia hapana, mimi sina siri zozote za kuwaeleza, bali nilikuwa nasikia tu nimekakama tu na ni kama nimenenepa, ni mtu ambaye nimenenepa, nazidi kwa kama kukakama tu. Wakaniambia labda ni manguo, maana walikuja kuleta mashuka wenye mamikoti ili nipate joto nitapumua. Basi nikamwambia mimi siwezi, sina siri yoyote ambayo nimeiona huko nilikokuwa, ila nisiwaeleze uongo, mimi naongea kitu nilichokiona, nilichooneshwa. Basi baada ya siku mbili tena ile tatizo likatokea tena, likazidi kutokea. Basi ndipo sasa lile tatizo likawa kubwa, nikaenda hospitalini kupimwa, labda ni kifua kikuu, maana sababu nilivuta masigara mengi huko, labda yameniathiri. Ila ile tufe najua bado limo. Nikasema hii tufe, lakini kwa sababu nilikuwa saa nyingine nikiliomba nilitapike, linakuja linagoma. Naambia mama nisaidie, mama ananiambia ananitania, na wewe si mchungaji, na wewe si nabii, na wewe jiombee bana. Na wewe jiombee mama, omba mama nitapike. Ninalisikia inakuja linaishiwa kwenye koromeo humu shingoni, linarudi tena. Basi nikapata kwenda hospitalini, hospitali moja ya mtu pale Katente. Basi ndipo nikapimwa, akaniambia bwana, hatuoni ugonjwa wowote, hakuna ugonjwa wowote. Nikasema okay. Hapo mtumishi, nikitembea sehemu nataka nitembee kwenye lami tu, kwenye mavichaka hivi nisiweze kutembea, maana nikinyata kajiwe kadogo tu, yani ni mwano, yani maumivu yake.
Sawa.
Nitembee kwenye simenti, kwenye sakafu au kwenye lami, hapo sawa. Lakini najua mbaya wangu alifanya hivi, ni yule alinipa siku 7 kwamba lazima ufe, umeua vizimba vyetu, umeua vitu vyetu, umekunani.
Yeah.
Kwa kweli namshukuru Mungu, Mungu anazidi kunipigania. Anipiganiaje? Zidi kumwomba Mungu. Kaka yangu yule pale tukanipeleka hospitalini. Nipeleka hospitalini. Bwana, wakaja watu wangapi? Wawili.
Sawa.
Ambao wale watu wawili mpaka leo tulikosa majibu ni wakina nani.
Sawa.
Wale watu walitukuta tuko watatu, kwa wawili, mimi na hapo kaka sasa ameenda kwenye harusi, nimebaki na yule mzee wa kanisa daktari, yule mzee wa kanisa mwenzangu. Ananisaidia kwa aina mai nipate kupona. Vipimo vyote vya ukimwi nimepimwa, vya TB nimepimwa, hakuna. Wiki mbili hangaika kupimwa. Akaniambiaje? Sasa twende huko. Tukiwa ndani ya chumba kile tunaanza maombi, tukasikia hodi, wakaja watu hawa wawili madaktari.
Wawili.
Wao wakajitambulisha kwamba ni wageni wametoka hospitali ya rufaa ya nani ya Mwanza, Bugando. Mwingine sio alisema Masumbwe, sio wapi. Jamani, sasa tumekuja tumesikia kuna mgonjwa hapa. Yule baba akasema huyu hapa bwana, msaidieni jamani, msaidieni huyu mtumishi wa Mungu. Wakaanza kuchukua vipimo pale, wakapima pima. Ndio mmoja wao akasema, tatizo la mtumishi litaka kumuua hili hapa. Wakaona kwenye vile vipimo vya nani, vya sound ile, hiki hapa. Nikajitu kadogo kamekaa kama kampira katikati ya mapafu, kametengenezwa kama mate. Akaniambiaje kiutaalamu, sema kiutaalamu ukipumua pafu kanazuia halifiki kwenye kiwango cha mwisho wake.
Sawa.
Sasa ili upone lazima upigwe mionzi tuue, Na mionzi hapa hayapo mpaka Mwanza au Dar es Salaam.
Ndio.
Sasa baba, una 1,200,000.
Mm.
Niliwachekesha bwana. Mimi nilikuwa nakufa kishujaa.
Mm.
Niwaambia acheni, mwimbaji aliimba yule ni mwimba wokovu akasema kufa ukiwa Mkristo ni faida.
Mm.
Acheni fie ndani ya Yesu Kristo.
Mm.
Mimi na hata shilingi 10 sina ndani. Niwaambie nenda hospitalini. Nirudisheni nyumbani.
Mm.
Rudisheni nyumbani, kufa ukiwa Mkristo ni faida. Kwa Yesu Kristo ni faida.
Mm.
Waitikisha kichwa. Wakasema okay. Hebu tuende kwenye nani sekta ya nani ya TB.
Mm.
Wakanipeleka kule. Nipeleka kule, wakakuta mama mmoja nesi pale, wakaongea Kiingereza pale. Akasema huyu tumempima siku zote, tumempima TB hana. TB hana. Akasema turuhusu tu jamani, tunahitaji dawa. Wapendwa, nikaenda wakapima, wakanipima mzani, ndio wakanipewa dawa. Akasema mtumishi wa Mungu, hizi dawa nenda kaiombee. Ukaombe tu hii dawa. Utameza moja tu lakini utatupa majibu. Mtumishi wa Mungu, nilipokunywa ile dawa, nikafanya maombi, nikaiombea, nikanywa. Aise, nienda kukojoa pale pale, kukojoa, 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 damu tu, damu tu, inafanana kama damu kile kidonge. Bwana, ilikuwa saa 1, saa 2, niko vizuri, unafikiri sijaumwa?
Mm.
Napumua vizuri, yani niko vizuri, nakimbia, nafanyeje, nafanya mazoezi. Nikampigia mzee wa kanisa, baba dokta, vipi? Niko vizuri. Uko vizuri eh? Sikiza bwana Samueli, mtumishi wa Mungu. Wale madaktari wameshangaza. Wale watu bwana si wageni. Mara nimenifuatilia nani vya wageni walipo saini, hawamo.
Mm.
Na nimeuliza mkuu wa nani, dokta mkuu, ulikuwa na wageni bingwa humu? Wageni hakuna. Tukasema bwana, hao ni malaika wameja kukutibu.
Ndio.
Kuanzia pale mtumishi wa Mungu, uwe uchawi ukayeyuka ndani ya mwilini mwangu.
Ukaisha.
Ukaisha kabisa. Kwa kidonge hiki. Hiki kidonge ni kwa ajili ya wale watu waliokuja Mungu tena kwa njia ya miujiza wake. Lakini sio dawa za kienyeji.
Mm.
Mnisikilize.
Sawa.
Hawa waitumia, si kwamba walikuwa wameshindwa uwezo kuniambia kwamba tunaweka mikono. Walijificha. Unajua malaika anapokuja anajificha.
Mm.
Wangeweka mikono wakayeyusha wakaondoka, tungesema ni malaika haraka haraka.
Mm.
Lakini waliamua kuzunguka kwanza na wakaniambia kidonge kimoja tu ukiombee unywe utapona.
Mm.
Haina haja kwenda Dar es Salaam, wala Mwanza. Kwa kweli nikamshukuru Mungu mpaka leo nikawa mzima.
Amen.
Sasa baada ya siku hicho nitokea,
Mm.
nikamweleza Mungu. Anasema mbona ndio mtataka. Nikamwambia Mungu huyu mtu ataikuisha. Nipa siku 7 mimi nikacheka. Nikamfurahia. Biblia inasema usimwache mwanamke mchawi apate kuishi.
Ndio.
Mwanaume mchawi asipate kuishi. Huyu ameshanichokoza.